Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kikao kazi cha kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokwamisha zoezi la urasimishaji wa makazi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula amesema kumekuwepo na matumizi makubwa ya fedha unaofanywa na kampuni husika kuchukua fedha za wananchi na kutofanya kazi.
Kampuni zilizoshindwa kukamilisha kazi zake, mamlaka za upangaji zifute mikataba yote na kutekeleza majukumu hayo kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo katika maeneo ambayo kampuni zimeshindwa, futeni mikataba yao, kwa sababu kwanza kisheria mikataba yao ilishakwisha, lakini bado kuna usumbufu. Na unapofuta mkataba pia na sheria lazima zichukue mkondo wake, kwa sababu kuna ambao utatakiwa kufuta mkataba wake, lakini ana pesa ya wananchi. Kwa lazima pesa ya wananchi irudi na yeye sheria zifuate mkondo wake.
Amesema jiji la Dar es Salaam lina asilimia 24 ya kazi yote ya urasimishaji nchini na mpaka sasa zoezi hilo limefanyika kwa asilimia 20 tu, ikiwa wamepanga viwanja 554,783 na kuwasilishwa kupitia michoro 2084. Akitaja hatua ambazo wizara imezichukua, Dr. Mabula amesema wamezuia na kusitisha mamlaka za upangaji kutoa kandarasi mpya za urasimishaji kwa kampuni binafsi za urasimishaji na upimaji kwa lengo la kupisha tathmini ya miradi iliyokuwa inaendelea.
Na kati ya viwanja hivyo ni viwanja 108,193 vya upimaji wake umekamilika na kuidhinishwa, ambavyo ni sawa na 20%. Tumepanga viwanja vingi, lakini katika ukamilifu wake ni 20% tu. Sasa tuulizane, ile 80% na imekuwa ni coincidence na ile uliokuwa unasema mmeshapanga mnauoza, ile ile 20% unayosema hata huko kwenye urasimishaji nayo ndio hiyo hiyo ambayo imefanyika. 80% inakwama wapi katika maeneo yote? 80% ya viwanja vilivyopangwa bado viko katika upimaji wa awali. Hivi unawezaje kuwa na jiji kama la Dar es Salaam alafu bado una demarcation? Tunamwezeshaje mwananchi wa kawaida? Na anapokuwa na demarcation kwenye eneo lake bado hujamwezesha kiuchumi, bado hana ile hadhi ya kisheria ya kuweza kumiliki eneo lake. Atajua tu mabikoni yako pale, lakini kisheria hana kitu.
Na mwisho, Dr. Mabula akataka kufutwa kwa umiliki wa maeneo yote ambayo ni mapori ili yaweze kupangiwa matumizi mengine.
Nyinyi ni mamlaka za upangaji, mkurugenzi, watu wako wasimamie ili wasimamie sheria. Unapompa mtu kiwanja, kwenye ile hati kuna masharti, ndani ya muda fulani anatakiwa ameshaendeleza. Kwa eneo la makazi ni miezi 36 kwa maana ya miaka 3, awe ameshaendeleza. Tuna viwanja hapa vina miaka 30, miaka 40, miaka 20. Maeneo yapo yanaonekana, lakini yamekaa tu, sasa ni vichaka. Kwa mfano ukienda na mengine yanamilikiwa na taasisi za umma, bila kujali linamilikiwa na serikali, linamilikiwa na mwananchi, linamilikiwa na nani. Kama masharti hayakufuatwa, taratibu za kunyang'anya zinaanzia kwenye halmashauri zenu. Nyinyi ndio mnaoangalia, ukiangalia ile hati unajua huyu mtu masharti yake yalikuwa ni ABC, mpaka leo hajafanya. Wewe unatafuta hela kwenye halmashauri yako, una idle land imekaa pale, una wawekezaji wamekuja wanataka kuwekeza, liko eneo la serikali liko idle miaka nenda rudi. Wewe pendekeza, lete kwangu, mimi nitamshauri Mheshimiwa Rais, ili mradi tu kinachokwenda kufanyika pale ni kwa manufaa mapana ya taifa na sio kwa individuals.
Awali akimkaribisha Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akataka elimu kwa wananchi kuhusu upimaji na urasimishaji.
Nasikia tumetapeliwa hapa, tumetapeliwa na nani? Kuna watu hatuwajui, walikuja wakapima, wakatoa utaratibu wa kulipa hela, tukalipa. Mpaka leo ni mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, hajawahi kurudi tena. Wakati nasoma falsafa ya maandalizi ya umma inasema hivi: umma hauandaliwi kwa nguvu, umma unakubali wenyewe. Ukitaka kutumia nguvu kuandaa umma hutofanikiwa. Umma unakubali wenyewe baada ya kuwaeleza vitu vya msingi.
Na vya manufaa juu yao. Maana yake haya makampuni leo tukiyaacha tu arudi mtaani kule, utasikia hao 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 wamerudi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi akataja umuhimu wa zoezi hilo.
Makazi yasiyopangwa katika miji yetu hasa jiji la Dar es Salaam yamekuwa yakiongezeka badala ya kupungua. Kutokana na ongezeko hilo, sera ya maendeleo ya makazi katika tamko lake sehemu ya 4.1.4.2 inabainisha kuwa makazi yote ambayo hayajarasimishwa yataboreshwa kupitia asasi za kijamii na asasi zisizokuwa za kiserikali, na serikali itafanya kazi ya kuwezesha kazi hiyo kufanyika.
Zoezi hilo linatokana na sera ya ardhi ya mwaka 1995. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Samwel Swai, mimi ni Zaitun Mkwama wa Daily News Digital.